Osged Steven ni mkurugenzi wa programu za maendeleo na utetezi Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Basi Jumuiya ya Kikristo Tanzania katika majira haya ya Krismasi na mwaka mpya, kwanza tunawatakia Krismasi njema Watanzania wote. Lakini mbili, tunawahimiza katika majira haya ya Krismasi watu washerehekee vizuri, na tunaposherehekea Krismasi kwa sehemu kubwa tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapokula, tunapokunywa, tunapofurahi, lakini pia tukumbuke kwamba Yesu Kristo amezaliwa. Kwa hiyo azaliwe mioyoni mwetu. Hiyo moja. Lakini mbili, tunaposafiri kwa ajili ya kuungana na familia zetu maeneo mbalimbali, basi tusafiri vizuri, tuzingatie sheria za barabarani, tusafiri kwa vyombo ambavyo tuna uhakika na usalama wake. Tumesikia ajali nyingi zikitokea katika nchi katika majira haya ni kwa sababu watu hawako waangalifu sana barabarani. Basi unapounganika na familia yako na unaposafiri, basi zingatia hayo, ili mwisho wa siku mwaka 2025 uweze kuuona ukiwa umefurahi, umesherehekea, lakini pia ukiwa na afya njema na viungo vyote vya mwili. Wale ambao tunakwenda katika kumbi mbalimbali za starehe, tusifanye mambo ambayo ni nje, moja ni kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini mbili yanahatarisha usalama wa maisha yetu. Tusherehekee vizuri, tufurahi vizuri, tuungane na familia zetu vizuri, na wote kwa pamoja tuweze kuona mwaka 2025 tukiwa wenye nguvu na afya. Amina.
Mtumishi, utofauti wa Christmas, sikukuu kama hii ya Christmas tunayoitarajia kesho na zilizopita kwa miaka yenu hiyo ya zamani na miaka hii ya sasa hivi, kuna utofauti gani? Maana watu wamekuwa wamesema kama siku hizi kama imepoteza ladha fulani hivi.
Asante sana. Kila mwaka mabadiliko yapo na hatuwezi kutegemea kwamba cha jana kitafanana na cha kesho. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kweli, tukitazama zamani, wengi tulikuwa vijijini, tunasema Christmas ya zamani ilikuwa ni nzuri zaidi. Lakini ni hakika kwamba leo hii ukimtafuta mtoto mdogo akizungumza mwakani juu ya Christmas iliyopita, naye atasema ya mwaka jana ilikuwa bora kwa sababu alikuwa mtoto. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine utu uzima na mazoea vinafanya kwamba tuone kana kwamba Christmas hii sio nzuri kuliko pengine ya miaka 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita tulikuwa watoto na sikukuu ilikuwa ina mata sana kwetu. Kwa hiyo tunaposherehekea sasa hivi tusisahau kuwatendea haki watoto. Wafurahie Christmas kama sisi ambavyo tulifurahia kipindi tukiwa watoto. Tuwafanyie justice. Hilo ndio la msingi.
Asante sana.